Madhhabi nyingine tumalizie ili tupate wasaa kusoma. Madhhabi nyingine ambayo tumesema inafanana na madhhabi hii ya Kullabia. Kullabia ni wafuasi wa Abdullah ibn Sa'id bin Kullab, ni katika watu waliomuathir Abu al-Hasan al-Ash'ari katika marahili zake za utafutaji wa haki. Alipotoka kwenye i'tizal, kabla hajakwenda katika madhhabi ya Sunna, alipita katika msimamo wa Abdullah bin Sa'id bin Kullab. Sasa katika madhehebu ya Ash'ari utaona wanathibitisha kuna sifa zita sifatul maani. Ziko ngapi? 7. Kila siku. Anza mwanzo. Ya kwanza sema alhayatu ndio ya kwanza, uhai. Alilmu ya pili, alqudra uwezo ya tatu, alkalam hii ya mwisho ya saba, alirada. Hizi sifa nne tayari hizi. Alafu kuna samu walbasar walkalam. Kwa hiyo kiambo taja wanataja hivyo, wanaanza kwenye alhayatu. Alhayatu uhai ndio kitu cha kwanza kabisa, uhai sifa yake. Alafu alilmu, alafu alqudra uwezo, alirada utashi, as-sam'u walbasaru walkalam. Hizi sifa zote ahlus sunna wanazithibitisha mpaka alkalam. Lakini hawa jamaa wanapothibitisha sifa hii alkalam ni kinyume kabisa na wanapothibitisha ahlus sunna wal jamaa. Haya, sikiliza wao wanasema nini kuhusu alkalam. Wao wanasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ana maneno, lakini ana maneno vipi? Maneno yake yakoje? Yako vipi? Au maneno ni kitu gani? Ni kitu qaimun bi nafsi rabb, ni kitu ambacho kimejitegemea, kusimama katika nafsi ya Rabb, na maneno yote yako katika maana moja, wa huwa bimaana wahid. Maneno yote yako kwenye maana hii moja, laysa biharfin wala bisauti, sio herufi wala sio sauti. Wa huwa la yusma'u, na pia maneno yake hayasikiwi, huwezi kuyasikia wewe, kwa sababu maneno yake ni maana wahid wa shay'un wahid, wala yatanawwa liarba'ati ashya, na hayaji katika aina nne kama vile wanasema Kullabia. Wao wanasema maana maneno ni ya Allah ni kitu kimoja, la yatajazza wala yatabaad wala yataaddad. Sitasema kwamba maneno, wale Kullabia wanasema maneno yake ni amri, nahi, khabar, istifham. Wao wasema maneno yote ni kitu hiki kimoja. Mambo ya kugawa kuna hiki kuna hiki, yani katika maneno yako unauliza kuna maswali, sawa, kuna amri, kuna amri, kuna makatazo, kuna maswali, kuna maelezo. Ukizungumza zungumza hivyo wewe, kuna wakati utauliza, kuna wakati utaamrisha, kuna wakati utakataza, kuna wakati utaeleza. Mazungumzo yako yazunguka hapo. Sasa wasema maneno ya Allah hayagawanyiki, la yatabaad, ni kitu hiki kimoja na yasikiwi. Na wanasema maneno haya si herufi wala si aswat. Na hizi herufi zinazosomwa au sauti zinazosomwa na sauti zilizosikiwa na baadhi ya mitume ibaratun dalatun ala kalamillah. Wale Kullabia wamesema hikaya, hawa wanasema ni ibara, ni maelezo yanayohusu, yanayofahamisha juu ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wamesema hikaya, hawa wanasema ibara. Kwa hiyo wao Ashaira katika msimamo wao wanaona kwamba Taurat, Injili, Zabur, Quran, hapa huu ni mgawanyo wa ibara, tuna maelezo, lakini yote asili yake kitu kimoja tu. Iliposemwa Kiibrania ikawa Taurat, iliposemwa Kiarabu ikawa Quran. Hamjaelewa? Kwa hakuna tofauti katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ibara. Zile ibara zimeletwa na wale waliotelea taabiri. Kwa hiyo Qur'ani hii In ubirat anhu bil arabiyya fahuwa Quran, wa in ubirat bil ibraniyya fahuwa at-Taurat, wa in ubirat an bis-siryaniyya fahuwa al-Injil, wa in ubirat bil dawudiyya fahuwa az-Zabur. Kwa hiyo ikitolewa maelezo kwa kutumia lugha ya Kiarabu inakuwa ni Qur'an. Ikitumika Kiibrania itakuwa hiyo ni Injili, ni Taurat. Na ikitumika Kisiriania basi hiyo ni Injili, kwa sababu Injili ilikuja kwa Siriania kabla hawajaipeleka kwenye Ugiriki, Kiromi, ikaenda kwenye lugha nyingine mpaka ikaingia kwenye Kiingereza. Baada ya miaka mingi ikafanywa tarjama, kama tulivyoeleza kuhusu Taurati. Kuna siku tulieleza hapa na Taurati ilipopotea mpaka ilipokuja Ezra ambaye maarufu Uzair. Alhasil ni kwamba wanasema maneno yote ni kitu kimoja, yakielezwa hivi na kwa hivi, ikielezwa hivi na ikielezwa kwa Kidaudia basi hiyo ni Zaburi, huwa shay'un wahid. Na hizi herufi ni tafsiri na ni ibara zinazoeleza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi ni kwamba hakuna tofauti katika madhhabi ya Kullabia na Ashaira. Baadhi ya Ashaira wao wanasema kwamba madhhabi ya Kullabia na Ashaira ni kitu kimoja, wanatofautiana sehemu ndogo tu. Je, alkalamu yatabaadh au la yatabaadh, na kusema kwamba ni ibara au ni hikaya, bas takriban sehemu hiyo. Lakini sehemu zote ya kwamba maneno ya Allah hayako kwenye sauti, hayasikiwi, hayako kwenye sauti wala katika herufi, hayo wanaafikiana Kullabia na Ashaira, ni kitu kimoja au ni madhhab yenye kukaribiana.